Lina rais mahiri. Haya ninayokwenda kuyasema ambayo ni vipaumbele vya Mwakakati vitakwenda kufanikiwa kwa 100%. Nitaanza na miundombinu. Mwakakati tuna upungufu wa miundombinu, transformer mpaka shule Manga pale imewekwa lami, lakini naanzia pale kwenda Mererani mpaka kwa mkurugenzi mpaka Chapa. Hii barabara inaenda kuwekwa lami ndani ya miaka 5 ijayo. Kwa ushirikiano ambao mtanipa, mkachagua mbunge mahiri David Ernest Silinde, mkachagua Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mkamchagua na Samson Mwashambwa, mtu mwaminifu ambaye atasimamia miradi hii kwa uaminifu mkubwa, na sitatamani kuona hata senti moja inapita pembeni. Tarehe 29 naomba msikosee kwenda kupiga kura hizo. Kapigeni kura za ndio. Yaani haya maendeleo ninayozungumza hayajali chama ulichonacho, maana hii barabara na wewe unakwenda kuipita. Kwa hiyo naomba usijali chama chako na usidanganywe na mtu, nenda kapige kura na Mungu wa mbinguni atakubariki. Unilaumu ukiwa umenipigia kura. Lakini jambo la pili, kuna barabara inayotoka kwenye kanisa la Moravian pale Mererani inaenda kwenye shule mpya ambayo itajengwa kule Mererani kule chini. Ile barabara nayo na kwenda kuiombea halmashauri ili kusudi ikwetuliwe, ilimwe, iboreshwe, iwe inapitika tunapoenda shuleni. Lakini pamoja na hayo, tuna barabara nyingine ambayo inatoka shule Manga hapa inapita hapo inaenda pale paka kwa Gasto, inakata kona inakuja kwa Gasto, inakuja kutokea hapo. Hii barabara naamini Mungu akinipa kibali nitashirikiana na madiwani wangu waliopo hapa na ambao wapo kwenye halmashauri, madiwani wote 15. Naenda kuwaomba hii barabara tuhakikishe tunafuta vumbi kwenye kata ya Mwakakati. Miundombinu yote, kuna barabara nyingine ambayo inatoka pale chini, inatoka pale inapitiliza inaenda mpaka kule Songa Mbele. Ile barabara nayo naenda kuiombea iendelee kulimwa iwe inapitika. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa imani kubwa nilionayo na Chama cha Mapinduzi, kwa imani kubwa nilionayo kwa David Ernest Silinde, kwa imani kubwa nilionayo kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, haya mambo yanakwenda kufanyika kwa viwango vikubwa ambavyo hamtaamini. Ndugu zangu, lakini pia niguse sekta ya elimu. Ndugu yangu, sekta ya elimu kule shule ya Mererani tunaona jiografia namna ilivyokaa. Tayari mpaka sasa kwa nguvu za wananchi, lakini na serikali imewekeza, tumepata eneo ambalo linagharimu shilingi milioni 9. Pale tunaenda kujenga shule nyingine ya kisasa kwa kushirikiana na mbunge David Ernest Silinde na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutahakikisha shule ile inasimama ili wanafunzi wanaosoma Mererani wasishindwe kufika shuleni kwa sababu ya mlima ambao uko pale mpaka kupanda huku shule Manga, wasome kule. Lakini na mambo mengine mengi yanakuja. Inawezekana na sisi kwenye miaka 5 ijayo tukawa na shule ya magorofa kwenye kata yetu ya Mwakakati. Ndugu zangu, kwenye sekta ya elimu bado kuna madarasa ambayo mpaka sasa nilikuwa nayatembelea yana vumbi. Naomba sasa kwa miaka 5 ijayo ambayo naenda kuishika hii, mkinipa ridhaa, nataka niwe diwani wa kuchaguliwa, sio wa kupita bila kupingwa. Nahitaji kura zenu za ndio ambazo zikanihalalishe kuwa diwani mahususi kwenye kata ya Mwakakati, ili ninapoongea na wewe nijue ni mtu uliyenichagua bila kujali chama chako. Naomba tarehe 29 tuende tukatekeleze kile ambacho ni wajibu wetu na ni haki yetu ya msingi kwenye nchi yetu ya Tanzania. Ndugu zangu, nisiwachoshe.
Nina mikutano mingine huko mbele, nitaendelea kusema, nitaendelea kuzungumza. Naomba tusidanganywe, tuwe makini. Hii ni nchi yetu, hatuna mahali pengine pa kwenda. Tuendelee kuwekeza, kuchagua viongozi bora na imara wenye kuwaletea maendeleo thabiti. Mungu wa mbinguni awabariki. CCM oye!